Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV? Bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inamuhusu Harmonize Konde Boy. Bwana, hili ni jambo ambalo kidogo ni issue ambayo very sensitive, na lakini imebidi tuizungumzie kwa sababu tulikutana nayo tokea jana, lakini tukaipa time kidogo, lakini leo tena tumekutana na page nyingine kama tatu hivi zimeripoti kuhusiana na the same thing kumuhusu Harmonize Konde Boy. So hii inahusiana na suala la mambo ya uzazi kidogo. Umeona? Hii inahusiana na mambo ya uzazi na hususan inamuhusu Harmonize. Ni kwamba wadau huko mitandaoni bwana wanadai kwamba kuna rumors ambazo zilikuwa zinaendelea low key, lakini sasa hivi kama vile zinaanza kupewa spotlight zaidi. Kitu ambacho kilitokea before ni kwamba Harmonize alitambulisha kwamba yuko na mtoto ambaye anafahamika kwa jina la Zuu Konde Girl, lakini wadau wakawa wanadai kwamba mtoto wa Harmonize, yule mtoto sio wa Harmonize. Umeona? By the way, sasa hivi DNA ni DNA sasa hivi laki tu. Umeona, usilee mtoto wa mtu. Huo ni ushauri tu kwa vijana wengine. Lakini tukirudi kwenye pointi ya Harmonize ni kwamba watu wanadai kwamba huyu mtoto bwana sio wa Harmonize. Na hii issue sio kwamba eti imemkuta tu Harmonize peke yake. Hii issue ishawahi kumkuta hata Diamond. Diamond watoto wake kadhaa kama wawili hivi, watu hata watatu. Tifa mwenyewe alivyozaliwa watu wakadai kwamba sio wa kwake, Diamond ikabidi akapime DNA. Alivyozaliwa Dylan pia wakasema the same thing kwamba Diamond yule mtoto sio wa kwake, Diamond ikabidi aende akapime DNA, alivyojiridhisha akaendelea. Na sasa hivi kuna hii sakata ambayo inahusiana na mtoto ambaye Diamond amezaa na Hamisa Mobetto, na yenyewe pia watu wanasema hivyo. So hizi ni issue ambazo zinawafuata sana wasanii. Yaani wasanii wameshakutana sana na hizi changamoto. So the same thing applies pia kwa Harmonize. Harmonize, sababu ya yeye, moja kati ya sababu kubwa sana ambayo ilimfanya yeye kutengana na Sarah Michelotti ilikuwa ni issue ya mtoto. Harmonize mwenyewe alidai kwamba Sarah hakuwa tayari kukubaliana na fact kwamba Harmonize ana binti. Sarah akadai kwamba hawezi akafanya hilo kwa sababu hawezi akakubaliana na hiyo issue kwa sababu Harmonize alipata huyu mtoto kipindi ambapo yuko na Sarah kwenye mahusiano. So Sarah hiyo issue ilimkera, ndo hapo ugomvi ulipoanzia na mambo mengine kibao yakaibuka, at the end of the day wakaachana. So Harmonize alimuintroduce huyu mtoto kwamba ni mwanae kupitia ukurasa wake wa Instagram, na alidai kwamba alikuwa amemficha kwa muda wa takriban miaka 2, na mama yake tunamfahamu Chanel. So Chanel yeye bwana, kwa mara ya kwanza kabisa alishawahi kuonekana katika video ya Harmonize ya birthday. Nadhani maybe hapo ndipo ukaribu wa Chanel na Harmonize ulipoanzia. Lakini ukiachana hayo yote, kitu ambacho kimekuja kuhappen ni kwamba watu pale pale wakaanza kufananisha. Wakina Issa Azam wakaanza kumkandia Harmonize wakidai kwamba yule mtoto hajafanana naye, yule siye mtoto wake. Lakini ukiachana na Issa Azam, kuna mtu mwingine naye pia alikuja alizungumzia hili swala ambaye alikuwa ni yaani machao wa Diamond wengi sana walikuwa wanazungumzia hiyo issue. Hata Baba Levo naye pia alishawahi kugusia hilo swala. Lakini ukiachana hao wote, Sallam SK ndo alikuwa mtu ambaye alikuwa ni kinara kipindi ambapo Harmonize ana beef na Rayvanny, baada ya Rayvanny kuanzisha kusambaza conversation kati ya Harmonize na Paula mpaka ikapelekea Harmonize kutengana na Kajala kwa mara ya kwanza. Ni kwamba issue ambayo yeye Sallam alisimama nayo ni hiyo issue ya mtoto, akidai kwamba Harmonize alikuwa anang'ang'ania Rayvanny akamatwe afungwe, lakini Sallam akaja akasema kwamba hii haikuwa nzuri, lakini kitu ambacho Harmonize alitakiwa kufanya kuliko kuchochea wasanii wenzie wafungwe, bora angeenda kupima DNA, aache kulea watoto wa watu, yani aache kulea watoto wa kukodi, azae wa kwake au atafute suluhisho la matatizo ya uzazi. So hicho ndio kitu ambacho Sallam SK alikizungumza at that time. Umeona? So hii issue watu wengi sana waliikamata, yani ilikuwa ni bonge moja la story, watu walikuwa wanaizungumzia sana hiyo, na watu wengine wakiwa wanadai kwamba Harmonize inakuwaje anashindwa wakati ana date na hao wazungu Sarah na huyu Brianna, watu wakasema kwamba Harmonize hawapige mimba chap chap, mbona wakina Diamond wanapiga watu mimba daily? Inakuwaje kwa upande wa Harmonize anakuwa na mtoto mmoja tu na nini na vitu vingine kama hivyo. So hii bwana imekuwa ni mada ambayo imekuwa ikicirculate huko mitandaoni kwa muda mrefu sana, akidai kwamba Harmonize bwana yule kama yule sio mwanae kweli, kama the way ambavyo watu wanasema, maybe kuna shida. Unaona? So kuna page hapa imekuja kuweka nakala ambayo inasomeka kwamba Harmonize hawezi kupata mtoto. Ameandika hivyo kwa herufi kubwa hapo juu, wakiwa wanadai kwamba yule Zuu sio mwanae na hawa wasichana wote ambao yuko nao hajawahi kuwapatia ujauzito. Tumeona alianza na Wolper hawakupata mtoto. Wolper akaenda akaolewa na jamaa anaitwa Chidi, akaolewa na jamaa anaitwa, kuna mshikaji alienda kuolewa naye wakapata watoto wawili.
Akaja kwa Sara. Sara of course hajapata mtoto na sasa hivi Sara inaonekana kama vile yuko single, kwa hiyo hana mtoto. Ukija kwa upande wa Kajala, Kajala yeye of course anaonekana kabisa Kajala na binti anaitwa Paula. Brianna pia mzungu yule, harmonize tungepata chotara lakini hakufanya hivyo. So tumekuja this time around mpaka leo hii tunamwona harmonize akiwa yuko single na ana mtoto yule yule ambaye ni Zulea, ambaye wadau huku wanadai kwamba sio mtoto wake. Lakini ukimwangalia yule Zulea pua inafanana kabisa na harmonize kwa mtazamo wangu. Lakini hapa kuna makala ambayo imeandikwa kwamba harmonize hawezi kupata mtoto. Hapo kaendelea hapa kusema kwamba hivi karibuni kumekuwa na maneno ya chini chini, kumekuwa na maneno ya chini chini, habari zikidai kwamba mwanamuziki harmonize hawezi kupata mtoto tena, na hili jambo limekuja baada ya ukimya uliotawala kwenye hali ya mahusiano ya kimapenzi ya mwanamuziki huyo. Umeona bwana? Kwa sababu Diamond bwana, inasemekana kila siku kuna rumors kwamba Diamond ana mtoto huyu, Diamond ana mtoto na huyu, kuna mimba kadhaa huko Diamond anaambiwa kwamba bwana amezaa na mtu fulani, vitu kibao. Lakini kwa upande wa harmonize kwenye upande huo mambo yako very quiet. So tukiendelea hapo, akaendelea hapa kusema kwamba licha ya harmonize kuwa ni baba wa mtoto mmoja, ila watu wengi sana hudai kwamba mwanamuziki huyo amepandikiziwa huyo mtoto na yeye amekubali kutokana na tatizo linalomkumba kwenye issue ya uzazi. Ikumbukwe tu meneja wa Diamond Platnumz Bwana Salam SK alishawahi kuweka wazi kuwa harmonize hana uwezo wa kumpata mtoto au kumpatia ujauzito mwanamke yeyote yule hapa duniani. Pia alidai kuwa harmonize amepakaziwa mtoto anayedai kuwa ni wa kwake. Ila ikumbukwe tu kwamba hata Diamond Platnumz pia walishawahi kusema kwamba walishawahi kumsema sana kuhusiana na hili swala, ila alivyoanza kuwa prove wrong, walijuta. Harmonize, tunaomba uwa prove wrong pia kuhusiana na hili. So hiyo ni issue ambayo wadau huko mitandaoni wamezungumza. So kuna hizo rumors watu wanadai kwamba harmonize bwana hawezi kumpatia mtu mwanamke mimba. Okay, kuna mtu mwingine amesema bwana sasa Kipara anataka tumuelewaje, akisema kwamba Konde hana kizazi. Hii issue bwana, wadau wamekuja kucomment. Huyu anaitwa Onei 2194. Kuna mtu hapa anaitwa Shayo 4022 amesema kwamba bwana mbona mnataja kumzidi Mungu akili? Hata Ibrahimu pia aliambiwa hivyo hivyo. Okay, kwa mtu mwingine hapa anaitwa Murekete Ashanti underscore amesema kwamba bwana alitaka awe na ukoo wa ibilisi kama wao. Huyu amekuja kuuliza hivyo, ina maana kwamba hawa wanataka harmonize naye pia awe anazaa mara kwa mara kama the way ambavyo Platnumz wanafanya. So kuna watu hapa wamekuja kuweka maoni hayo. Ngoja tuendelee hapa kucheki comment ambazo zimejitokeza. Kuna mtu amesema bwana harmonize anazaa, acha kumpaka matope. Kwa mtu mwingine amekuja kuandika hivyo. So hii bwana hii imekuja kuwa capitalized, yani hii situation imekuja kuwa capitalized ukilinganisha na ile swala ambalo alilisema Sallam SK before. Watu wakasema kwamba harmonize yule mtoto amepakaziwa sio wa kwake. Salamu akasema kwamba yule mtoto sio wa kwake, harmonize haona uwezo huo wa kumpa mwanamke mimba, yule mtoto amepakaziwa. Lakini pia vile vile harmonize naye pia issue ya kuwa na wanawake hawa wote lakini hajamna mwingine ambaye amepata ujauzito ni issue ambayo inaleta maswali. Ukiwa kama mdau una kipi cha kusema, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.